Tume ya Ushindani wa Bidhaa za Viwandani Nyanda za Juu Kusini FCC imewataka watumiaji wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa viwandani kuongeza umakini wa kuzichunguza bidhaa kabla ya kutumia, kwa kuwa matumizi ya bidhaa zisizo halali sokoni, yani feki, huwa ndiyo chanzo cha majanga ama ajali.
Wamenunua kwa kutojua kama ni bidhaa bandia.
Kama nilivyosema hapo awali, FCC ina njia mbalimbali za kudhibiti bidhaa bandia. Kwanza, inatoa elimu kwa huyu mfanyabiashara ili aweze kujua hiyo bidhaa bandia ni ipi. Yeye ananunua hajui, lakini huwa inatoa mafunzo kwa wafanyabiashara, inaitwa market surveillance. Tunapita masokoni tunawaelimisha kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Sasa tukifika kwa mara nyingine tunaamua kufanya operation ya kwenda kuingia sokoni na kuondosha hizo bidhaa, kwa sababu hata kama ukimchukulia, ukisema kwamba umkamate yule mwananchi hajui ile bidhaa ni ipi, cha msingi ni kumuelimisha kwanza kabla hujafanya operation. Operation ni hatua ya mwisho. Ila kama kuna malalamiko yamekuja kwamba mmiliki wa nembo analalamika kwamba bidhaa yangu imehujumiwa, anatoa vielezo vyote, na sisi tunashika na huyo brand owner, mmiliki wa bidhaa, tunaenda kuondosha ile bidhaa sokoni kwa kadri alivyolalamika.
Kwa kuwa madhara ni makubwa ya watu kutumia bidhaa bandia, labda sheria inasemaje kwa mtu anayekutwa anasambaza au kuuza bidhaa bandia?
Sheria ni kubwa sana, yani sheria ni kali, kwa sababu mtu ambaye anakutwa na hiyo bidhaa hiyo, kwanza ile analipa fine, alafu ile bidhaa yake inateketezwa. Fine inalingana na thamani ya ile bidhaa aliyokamata.
Bwana Dickson Mbanga, mkuu wa kanda ofisi ya Tume ya Ushindani Nyanda za Juu Kusini FCC, amesema elimu ambayo imeendelea kutolewa kwa wananchi na wafanyabiashara imekuwa na matokeo chanya kwenye kukabiliana na bidhaa zilizogushiwa uhalali wake, yani feki.
Katika maonyesho haya kuja kwenye banda letu la FCC ambao wataendelea kujifunza mambo mengi yakiwemo wajibu wa wazalishaji, wajasiriamali katika kusajili nembo zao ili waweze kulindwa na sheria ya alama za bidhaa Merchandise Act ya mwaka 1963 dhidi ya wazalishaji wanaoiga bidhaa zao kwa nia ya kuwadanganya au kutapeli. Pia watajifunza wajibu wa wazalishaji au wajasiriamali katika kuhakikisha kuwa wanaonesha taarifa zote muhimu katika vifungashio kwa mujibu wa sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 na sheria ya ushindani ya mwaka 2003. Pia wajibu wa wafanyabiashara na watoa huduma za kifedha microfinance kuwasilisha mikataba yao FCC kwa ajili ya mapitio kwa lengo la kumlinda mtumiaji. Hii inaitwa Standard Form Consumer Contract. Sasa baada ya kuwa tumeshaanza kuendelea kutoa elimu, banda letu limeanza kupata mrejesho wa wale ambao tayari tumeshatoa elimu kwao. Tumepokea maoni yao ambao ikiwemo wanaomba waendelee kupewa elimu especially katika ufungashaji, waweze kutambua bidhaa bandia ni ipi, waendelee, kwa sababu inakuwa changamoto bidhaa bandia, mtu wa kawaida hajui ni aina gani unaikuta sokoni. Sasa hii elimu ikiendelea kutolewa kwa wafanyabiashara na walaji, watajua kwamba nikienda kununua sokoni bidhaa najua hii ni aina bidhaa bandia. Kwa hiyo wanaomba elimu iendelee kutolewa. Vile vile katambulisho ambao tumepata kwamba FCC ijitahidi kuzuia nyanja mbalimbali ya bidhaa bandia. Kwa nini zinaingia nchini? Kwa hiyo juhudi ziendelee kufanyika katika kudhibiti. Sasa hii sio FCC peke yake tu, hata wananchi wenyewe wana wajibu kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa ni wadau katika kudhibiti bidhaa bandia.
Diana Agustini ni afisa uragabishi kutoka ofisi ya Tume ya Ushindani wa Bidhaa za Viwandani Nyanda za Juu Kusini FCC, anasema wananchi wengi wamekuwa wanashindwa kutofautisha kati ya bidhaa feki na bidhaa hafifu, ambapo ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na serikali ili kudhibiti bidhaa hizo.
Ushindani kuwepo hapa kwenye maonesho ya kitaifa ya SIDO ambayo neno lake linasema pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi wa Njombe Kujua nini maana ya bidhaa bandia. Tunapokuwa tunasema bidhaa bandia ni ile bidhaa yoyote ambayo inakuwa imetengenezwa kwa kuiga nembo ya mzalishaji halisi bila ridhaa ya yule mwenye nembo. Hiyo ndio maana halisi ya bidhaa bandia. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya bidhaa bandia na bidhaa hafifu. Maanake nimekuta wananchi wengi wanachanganya bidhaa bandia na bidhaa ambayo ni hafifu. Tukisema bidhaa hafifu ni ile bidhaa ambayo inakuwa imetengenezwa chini ya kiwango au viwango vilivyowekwa kitaifa ama kitaifa. Hiyo ndio elimu kubwa ambayo tunaitoa. Vile vile tunatoa athari sawa za kutumia bidhaa bandia, aidha kwa mlaji ama kwa yule mfanyabiashara mwenyewe. Tukienda moja kwa moja kwa nchi, tunaona kwamba athari za bidhaa bandia ni kubwa kwa sababu hata wawekezaji pia wanakimbia. Hakuna mwekezaji ambaye ataweza kuwekeza katika nchi ambayo sheria za bidhaa yake haifanyweje, hailindwi. Vile vile tunaangalia pia tunapoteza mapato makubwa kama nchi kwa uingizaji au kwa wale wafanyabiashara ambao sio waaminifu ambao wanaingiza bidhaa bandia. Nyingi zinakuwa zinachakachuliwa. Lakini kwa ukubwa ambazo nyingi ambazo tumeweza kuzifanyia kazi, kuna electrical cable nyingi ni bandia. Kuna hizi hapa naweza nikawaonyesha ndugu waandishi, kuna hizi cable pia na zenyewe zimekuwa ni bandia sana katika masoko yetu na tumeweza kuziondoa. Kuna aina ya betri kama hizi nazo tumeshaweza kuzitoa. Kwa hiyo ni bidhaa tofauti tofauti ambazo tumeshaweza kuzifanyia kazi na kuziondoa sokoni.
Pengine kwa kuhitimisha, sheria inasema nini kwa wale wanaobainika pengine kujihusisha na utengenezaji wa bidhaa hizo bandia?
Okay, asante. Kama alivyokwisha kusema mwenzangu kwamba sheria hii ni kali sana na hii ni kosa la jinai. Unapokuwa umekamatwa, aidha sheria inavyosema kuingiza, kuhifadhi, hata kupitisha kwenye mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, si ndivyo? Ama kukutwa na vile vitengenezeo kwa maana ya kwamba mashine na kadhalika, hilo ni kosa la jinai na adhabu zake ni ile mizigo yote ambayo inakuwa imekamatwa inataifishwa, na ule mzigo ambao uliokamatwa, zile product sasa zenyewe zinaenda kuteketezwa kwa gharama za yule ambaye tumemkamata.
Mtumiaji anaweza kugundua vipi kwamba bidhaa hiyo sio halisi?
Kuna viashiria kama viwili vitatu ambavyo unaweza ukaviangalia katika kila bidhaa ili uweze kujua hii bidhaa ni bandia ama sivyo. Cha kwanza kabisa, bidhaa ya aina yoyote ile lazima ijitambulishe imetokea wapi, ni nani aliyeitengeneza. Yaani kama bidhaa imetengenezwa hapa Njombe, ni lazima iandike imetengenezwa Njombe, Njombe sehemu gani, namba za simu ziko pale. Kwa sababu sheria inataka kwamba mfanyabiashara wote anayejiamini kwamba hii hapa ni product yangu, ni lazima atajitambulisha, ili endapo ile bidhaa italeta madhara kwa yule mtumiaji, ili iwe rahisi kusaidiwa. Kingine ambacho tunachokiangalia, tunaangalia usanifu wa ile bidhaa. Mara nyingi bidhaa bandia zinakuwa hazina ule usanifu kama bidhaa halisi. Ninaweza nikawatolea mfano, kuna hizi bidhaa mbili hapa. Ukiziangalia hapa, hii hapa ni original na hii hapa ni bandia. Ukiangalia hata material yaliyotumika huku kwenye hii hapa na material yaliyotumika katika hii hapa ni tofauti. Kwa hiyo usanifu wa ile bidhaa nayo unaweza ukakuambia kwamba hivi, kakupa viashiria kwamba hii bidhaa ni bandia ama sio bandia.
Ili kudhibiti hilo sasa na kuhakikisha.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameipongeza FCC kwa elimu inayotolewa, huku wakitoa wito kwa wafanyabiashara na watumiaji kuchunguza bidhaa wanapofanya manunuzi pamoja na kutoa ushirikiano kwa mamlaka za udhibiti.
Ni jambo baya sana kwa uchumi wetu, kwa sababu unapokuwa na bidhaa feki ina maana unaangusha uchumi wa taifa. Kwa sababu unaangusha uchumi wa taifa kwa sababu gani? Kwa sababu utawalisha watu, utawauzia watu vitu feki, utawalisha watu vitu feki. Hawa watu wataugua, watashindwa kufanya kazi. Kama unaandaa vitu vya kula, utawalisha vitu feki, utawafanya hawa watu waugue na hatimaye hawataweza kufanya kazi vizuri kwenye masuala ya kujitafutia riziki na kuweza kuliinua taifa. Lakini pia kwa wafanyabiashara wenzetu ambao wanafanya biashara kubwa kubwa au ndogo za kawaida na nini, sawa, lakini wazingatie Wazingatie kuchukua vile vitu ambavyo ni vimekuwa certified na mashirika ambayo yanahusiana na kucertify hivyo vitu. Kwa mfano, kuna hawa watu wa TBS, kuna hawa watu wa FCC, wao wanahusika sana na hayo masuala. Kwa hiyo ukihisi kwamba labda kuna mtu anatengeneza bidhaa feki ambazo kwa mfano kama mimi natengeneza bidhaa zangu kwa jina la Patanga na zina logo yangu ya Patanga ambayo imesajiliwa kabisa, majina yote yamesajiliwa vizuri na mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu anatengeneza bidhaa ambazo ni feki, tunawasiliana na watu wa FCC ambao wao kazi yao ni kukamata, yani wale ni zoazoa. Ukiweka vitu feki dukani kwako, tukigundua tunawasiliana na hao, kwa sababu tunajua sisi tunatengeneza namna gani na logo yetu ikoje. Kwa hiyo ukifeki tu tunajua. Tukishajua hatuna uwezo wa kuja kukamata sisi, tutawasiliana na mamlaka husika, watakuja kukushughulikia vizuri tu. Nafikiri serikali ijikite sana kwenye kutoa elimu kwa wajasiriamali. Ukija kwenye maonyesho kama haya hivi ya SIDO, unapata ujuzi mwingi sana, unapata vitu vingi kujifunza kwamba ni namna gani utengeneze vitu ambavyo ni original. Kwa hiyo nawasihi hata wenzangu ambao wanafanya biashara kama hizi ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo dogo, wajasiriamali wa kati, hata ni wakubwa, wawe wanahudhuria maonyesho kama haya hivi, wanakuja kujifunza vitu vizuri sana, kwamba kumbe hata kile alichokuwa anakitengeneza yeye anaweza akakiboresha. Kwa wakati mwingine kinaweza kikaa kinaonekana hakina viwango kwa sababu tu hajahudhuria haya maonesho na hatimaye kuweza kufika kwenye mamlaka husika ambazo zinaweza kumpa kibali ama wanasema ithibati ya kuendeleza utengenezaji wake vitu original, kwa sababu yeye anavyotengeneza atapitisha kwenye mamlaka husika na bidhaa yake itakubalika sehemu yoyote ile, kama ambavyo zinakubalika bidhaa za Patanga ambazo zimepita sehemu yoyote ile. Kwa hiyo serikali nadhani ieneze elimu kupitia haya mashirika haya yaliyopo, wajikite sana kwenye kufundisha watu kwamba watengeneze vitu namna gani ili hawa ambao tunasema wanatengeneza vitu bandia ama bidhaa bandia watoke kwenye ubandia huko, waje watengeneze vitu vya kwao ambavyo ni original, ni vitu vizuri vinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni channel yako pendwa Njombe TV Online. Tunasema Njombe TV, the center of information.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anajua kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.